Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, baadaye tutafanya utambulisho wa mashekhe na watu mbalimbali waliohudhuria. Mheshimiwa Mufti, leo mdudu wa umeme anatufatafata kweli hapa, sijui katokea wapi, mara utasikia taa hii haiwaki, mara hii haiwaki. Nimesimama hapa kusema neno hii yafuatayo. Hadhara hii imehudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, wamekuja na gharama kubwa sana, masafa marefu. Jambo moja ambalo Mheshimiwa Mufti ametufundisha kuheshimu watu na vyeo vyao na nafasi zao. Hili ametukochi vizuri. Popote nasema mtakapokwenda, akikujieni mgeni mtambueni, mumpe heshima yake haki. Na haya ni mambo ya Mtume Muhammad.
Sayyidina Muhammad tikieni.
Nimekaa tumeiandaa hadhara kwa nguvu na watu na mialiko na kila kitu. Sasa nataka mnisaidie, natoomba mbele yenu kwa heshima na taadhima, mnionee huruma mimi na mnionee huruma hii hadhara iliyoandaliwa kwa muda mrefu sana. Tutambue vyeo vya watu waliokuja, ambavyo haizidi dakika 10 15 swali linakuja. Hivyo kweli mtu atoke atokako mpaka nje ya nchi ya mji huu, sio kuzungumza wote, watu wasinielewe vibaya, walau wakutambua tu, asitajwe hata jina kama fulani kafika. Hebu ichukue hadhara hiyo ipeleke katika baraza lako. Mtu akaja na madege kafanya nini, afike katika baraza, afike hata asitoe salamu. Hii Mheshimiwa Mufti katufundisha mchukue ustahamilivu kidogo kwa kuheshimu vyeo vya watu, safari walizotoka, wamemfuata Mtume Muhammad. Binadamu ukimfanyia hivi, kesho kesho kutwa hata ukimwita saa ngapi anakuja. Hakuna kiumbe asiyotaka kuheshimiwa. Kwa hiyo hili nalitolea mapema angalizo na kuombeni kwa heshima na taadhima, mlivumilie pale watakapokuwa wakitajwa viongozi kwa majina yao, hata wakifika 35 ambao nafikiri hawatozidi dakika 20. Lakini kweli mtu atoke safari afike asitajwe kabisa kama kahudhuria katika ile eneo, kwa hakika nakwambieni anaondoka kaumia. Kwa hiyo inshallah tapatikana muda wa kuwatambulisha viongozi waliokuwepo, na inshallah takwambieni wa kwanza nani kuzungumza. Atakayefungua mlango wa mazungumzo atakuwa ni Sheikh Uthman Maalim kwanza insha Allah, alafu wengine tutakupa, kwa sababu hadhara jamani zinaharibiwa. Mi wacheni leo niseme, haiwezekani watu wote wakusanyike namna hii, ikisha paishiwe dufu tu na kasida tu, alafu kuna maskhara siku hizi yamezidi kwenye maulidi, vichekesho vife, magharama makubwa sana natumika Mheshimiwa Mufti, alafu ikisha watu yasiseme maneno ya maana, maneno ya maana. Unashika spika siku, mimi natoa ushauri shekhe, kama hujisikii kuzungumza sema hivi, wal afwa minkum, leo jamani nisamehe, mafua yamenishika, kuliko kutumia muda kufanya mzaha katika hadhara. Leo mimi nalitamka neno hili, mdogo wenu, mwanafunzi wenu, msicheze na Mtume Muhammad. Ukimnyooshia Mtume mambo yake ya kwako atanyooka, yani kidogo tu. Kwa hiyo leo niliona niyaseme haya kwamba maskhara kwenye maulidi yamezidi, na haswa natamka wazi maskhara ya kuleta mambo ya mpira maulidini katika kiwanja hiki, kwa namna nilivyorithishwa na niliitwa na watu wakubwa ambao niliwawahi, wakaniambia maskhara wache wafanye wengine katika hadhara ya Abbasia, koma usijaribu. Kwa hiyo nilikatazwa kufanya mzaha katika hadhara hii wa aina yoyote, nakwambia wene hadhara yao watakunyang'anya. Kwa hiyo natoa tahadhari na nausikum wa nafsi, muogopeni Mtume Muhammad, heshimuni vikao vya Mtume Muhammad.
Hata wale wanaopinga maulidi wakiona heshima na taadhima hawana la kusema. Maskhara yamezidi kwenye maulidi, vituko vimezidi kwenye maulidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi ianze na kuachia MC. MC wa hadhara hii ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Hili nilikuwa nao Mheshimiwa Mufti, nikaona leo bora niliseme ili nipate baraka ya Mtume Muhammad. Mzaha na maskhara yafe katika maulidi, kuwe na seriousness mwanzo mpaka mwisho, na watu wakitoa mawaidha uende ujumbe usimame, kwa sababu magharama hapa yalokatika makubwa. Mimi huwa sipendi sana kushika spika, lakini namsaidia kidogo ndugu yangu. Nilikuwa naomba ombi moja, niko chini ya miguu yenu. Wazungumzaji ambao tutawapa wafanye kama kutabaruku kiasi ili wapate nafasi na wengine insha Allah. Khairul kalam insha Allah, ili wengine wapate nafasi ya kutabaruku, sababu hadhara za maulidi nafasi yake kubwa ni mawaidha, watu waondoke na ujumbe insha Allah. Ilikuwa ni kwa ombi, naliomba kweli ili mimi niache kule kubabaika babaika, mara naangalia saa mara. Kwa hiyo nakuombeni wazungumzaji muibebe hadhara kwa kunisaidia kwa muda, sababu kuna umati huu na nini, nisaidieni hilo tu naomba. Vile ukikamata maiki insha Allah, basi huku natazama na saa kidogo, kwa sababu tunataka baadhi ya wengine wapate kutabaruku. Mimi nilikuwa ombi langu hilo tu.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania baba yetu Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Allah akuhifadhi wewe katika hadhara hii. Sheikh Abbas asema una mchango mkubwa sana, na wengi katika watu ambao wamecheza vizuri ni kutoka katika ofisi yako. Wa kwanza ni huyu Sheikh Muhammad Idi Muhammad, yeye ni mshauri wako katika mambo ya kijamii, na leo ameonyesha ushauri wake katika mambo ya jamii, amewasilisha. Lakini hapa pia yuko mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Sultani Mtumwa Mtoro, yuko hapa amehudhuria. Lakini hapa yuko mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA Sheikh Hamisi Saidi Mataka, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ni mtoto wa Mufti, ni imamu wa msikiti wa Majumua, ni shekhe kiongozi watu wa Yanga. Mambo ya mpira hapa hayatakiwi, lakini hizi ni sifa za Sheikh Alhadi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu hiyo, niseme tu kwamba nawashukuru sana mashekhe wetu kwa kazi nzuri ambayo wanaoifanya, hasa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya sala la amani kwa Watanzania. Allahu ibarik fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh namheshimu sana huyu kupitia mgongo wa babake, atoe salamu Bagamoyo nzima. Mheshimu mtu mwenye kuheshimiwa na watu. Sheikh Ramia, toa tu salamu. Mtoto wa Sheikh Ramia, wamekamata zawia kubwa katika nchi hii, lazima wakifika mahala waheshimiwe. Baba zao wamefanya kazi kubwa sana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa alaikum salam. Sasa mgeni rasmi muhadhara hii Sheikh Walid katika uwanja huu ana kofia nne. Kwanza ya baba yake, ambaye baba yake katokea nyumba hii, kalelewa na mzee wangu, kapokelewa na mzee wangu, tuna udugu mkubwa sana. Hata siku moja akaniambia Sheikh Walidi kwamba tusioneshe sana ukaribu sana, watatuumiza watu wa mji huu. Wewe tusalimiane hivyo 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 tu. Sababu mji huu akikukuta una mtu mmashikana, una macho, watu hawapendi watu wapendane. Sheikh Walidi ananiambia wewe kaa mbali tu ili tupate kudumu. Sheikh, leo mimi nimetoboa ile siri ulioniambia. Mimi nitaendelea kuwa karibu na wewe na watu waseme tu. Sheikh Walidi humu kwao. Kofia ya pili amebeba kofia ya baba yake Sheikh Alhad, kofia ya pili ya Ustadhi Adam, kofia ya tatu pia amebeba ya Sheikh Ismail kama mtoto wao. Kofia nne si Sheikh wa mkoa huyu. Kwa hiyo ana kofia nne nyumbani kwao sana hapa Sheikh Walidi, huna la kumwambia. Na wale wanaomtiatia viji maneno, mmegonga mwamba leo. Hapa ndipo chimbuko la Sheikh Walidi. Leo naiambia hadhira, hapa ndio chimbuko la Sheikh Walidi. Kwa niacheni na Sheikh Walidi wangu insha Allah. Sasa Sheikh Mahmud.